Maombi anayoyaomba yeye aweza akakaa kwenye maombi akasema huyu mtoto asibarikiwe, no. Lakini yale maombi unayoombewa yanaweza kageuka akawa laana. Kwa sababu gani? Unakuta mzazi anakesha anaomba, kwenye ukesha na kuomba, wewe bado unaanza kumsema. Haleluya. Unaanza kumsema, kumsengenya, kufanyaje hivi, unategemea utapata nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yale maombi anayoyaomba, anasema anakesha na kuomba kwa ajili yenu, sio kwa sababu yake, ni kwa ajili ya nani? Yako. Alafu wewe unavyosimama ukaanza kumzungumza, ile baraka aliyokuombea inageuka kufanya nini? Inakuwa laana. Maana yake kuna watu wametoka mahali hapa, yani kuna watu wako mahali hapa, wao kwenye maisha yao wanapanda laana bila kujua. Kwenye maisha yao wanapanda laana bila kujua. Inawezekana usimseme hata kwa watu, lakini inategemea, je, unamfikiria nini? Inawezekana ukawa mahali hapo ukawa unasema hivi, huyu mzee huyu hivi ananichukuliaje? Haleluya, ananichukuliaje mimi? Na unakuta yeye hajalala, wewe umelala, anaomba Mungu amsaidie mwanangu akainuke, alafu wewe bado unasimama na wewe unainuka, unaanza kumsema, unaanza kumfikiria vibaya. Yeah.